Wamama nyote, wamama nyote, mabibi nyinyi mmeolewa, songeeni hapa karibu. Njooni hapa karibu tuongee na nyinyi. Usipite hii post, ni yako wewe mama uko hapo. Nataka niwaambie kitu kimoja. Mimi ni mwanaume na nikiwa mwanaume hivi nataka niwaambie kitu kimoja. Unajua kwa nini mwanaume huenda kwa mpango wa kando? Unajua kwa nini mwanaume anachukua mwanamke mwingine huku nje anamfungulia biashara na huko hapo kwa nyumba kufungulia biashara? Wacha nikwambie sasa leo hii mama. Wacha nikwambie. Sikiza vizuri kwa makini. Mama, usipoonyesha uchangamfu wako kwa nyumba pale, usipoonyesha mume wako kwamba wewe unaweza, usipoonyesha mume wako kama unaweza kumsaidia, usipoonyesha mume wako kama ni msaidizi wake, basi atakuacha pale pale. Wakati mume anaenda kule kwa kibanda hotelini, anaenda kukula chakula kule, akiona msichana pale kwa kibanda anachangamka vizuri pale, anafanya ile kazi na ameajiriwa, anaanza kufikiria mafikiro yake, huyu msichana ningemuona nimfungulie kazi kama hii, si anaweza kusukumana mbele kimaisha mimi na yeye. Huyu msichana si angekuwa bibi yangu akiwa vizuri, mbona bibi yangu hayuko hivi? Wewe mama umekaa pale chini tu watafuta uletewe. Wacha nikwambie kitu, wanaume wapendi kutoa pesa saa zote. Ni uchangamke mama, mwambie bwanako nifungulie ka biashara, mume wangu tusaidiane, nifanyie mume wangu tusaidiane. Manake biashara itakuwa mtu mwingine kule nje. Manake mwanaume anataka mtu akumsaidia mpango na pesa. Kwa hivyo bibi, onyesha uchangamfu wako. Mwambie mume wako unaweza kufanya hiki na hiki na hiki. Mwambie mume wako uwezo wako uwezo wako wa kuweza kutafuta hela, uwezo wako wa kuweza niwekee biashara mume wangu, nitafanya, tutasaidiana. Mume wako ataenda atachukua kaloni akuja aweke biashara. Na ukiokoa biashara ikifaulu, usianze kuwa kichwa ngumu. Manake njia ni hiyo hiyo tu. Ukiwa kichwa ngumu, tunaachana na wewe, unakuwa single mother, tunaoa mwingine. Kwa hivyo huo ndio ushauri, huo ndio wosia nawaambia wamama.